Leo katika tips za mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Leo katika mwendelezo wa zile sababu 10 zinazompelekea mtu akose fadhila katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika moja ya vitu vinavyopelekea, lile jambo la kwanza tulisema ni ataswif, mumatalatul umur, yani kupeleka siku mbele kwamba utafanya kesho au utafanya kesho kutwa. Ni moja kati ya sababu ambazo hupelekea mtu kukosa fadhila. Lakini sababu ya pili inayompelekea mtu akose fadhila, wanasema alkhawfu min alfashal, yani kuogopa kushindwa. Unajua ndani ya Ramadhani kuna ibada nyingi sana. Kuna mtu mwingine huwa ana tabia ya kuogopa tu kwamba siwezi. Kwa mfano, kuna ibada ya kuisoma Qur'ani, qira'atul Qur'an, kuisoma Qur'ani. Ukisoma Qur'ani kuna fadhila kubwa sana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani unazipata. Lakini kuna watu hawawezi kuisoma Qur'ani. Sasa yeye akiwa na ugonjwa huu alkhawfu min alfashal, woga wa kushindwa, kuna wakati anasema tu kwamba hivi mimi naweza kumaliza kweli Qur'ani nzima mwezi huu wa Ramadhani? Hivi Qur'ani yote juzuu 30 mimi nitazisoma nizimalize? Anaogopa, anajitisha, mpaka uoga ule unapelekea yeye anashindwa kusoma hata juzuu moja. Lakini nini maana yake? Maana ya kukupa dhamira hii kwamba usiwe na gonjwa hili la alkhawfu min alfashal, woga wa kuogopa kushindwa, maana yake jishike, jitie moyo mwenyewe. Kila kinachowezwa na mwingine, basi wewe sema mimi naweza. Kwa nini yeye aweze alafu mimi nishindwe? Inawezekana katika moja ya vitu vinavyokutia uzito wewe ni wewe kuweza kuisoma Qur'ani. Si tu kuisoma Qur'ani, kuweza kuisoma Qur'ani. Jiwekee utaratibu. Qur'ani ina herufi ngapi? Qur'ani nzima herufi zake ni 28, kuanzia alifu mpaka ye. Herufi hizo 28 zigawanye kwa wiki. 28 ukigawa kwa 7 unapata ngapi? Au 28 uigawe kwa 10 unapata ngapi? Utajikuta kuna wakati wewe kwa siku unatakiwa usome herufi mbili tu. Ukiziweza hizo herufi na ukaweza kutengeneza zile sauti za kuisomea ile Qur'an, ni rahisi sana mtu huyo akaweza kuisoma Qur'an. Lakini ukishasema tu kwamba bwana, mimi siwezi kusoma Qur'ani, alafu mimi nitasomaje hiyo Qur'ani mpaka nijifundishe niiweze, alafu ndio nianze kusoma Qur'ani, nitapata fadhila gani? Hapana. Khaufu min alfashal ni ugonjwa mbaya sana. Weka mikakati, at-takhtit, weka mikakati. Lakini baada ya kuweka mikakati, jitie moyo, sema bwana, inawezekana. Kisha liingie jambo kwamba naliingiaje hilo jambo kupitia ile mikakati uliojiwekea. Kwanza nisome herufi, pili nipate mwalimu. Nikienda msikitini au nikikaa msikitini siwezi kukosa mwalimu atakayenifunza mimi kuisoma Qur'an. Kwa hiyo ukijitia nguvu, ukijitia moyo, ukafata mikakati uliojiwekea, hofu hii ya kushindwa, phobia, haitokuwepo wewe kwako. Utajikuta unaingia kulifanya jambo, utaisoma Qur'ani vizuri na utapata fadhila za kuisoma Qur'ani. Lakini alkhawfu min alfashal haishi tu kwenye Qur'ani. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna ibada ya sala ya tarawih. Tarawih ni moja kati ya ibada kubwa sana. Sasa haipatikani isipokuwa ndani ya Ramadhani tu. Lakini kuna mtu akiwaza kwamba bwana, ina maana mimi baada ya iftari nimeshamaliza kuftari niende nikaswali, au niamke usiku niswali salatu tarawih, hivi nitaweza kuamka kweli? Ukijiuliza hayo maswali ya kushindwa, utashindwa, kwa sababu huo ndio ugonjwa unaoitwa alkhawfu min alfashal, na asili yake ni kuanza kujitisha kwenye kile kinachowezekana. Mimi natakiwa niamke saa 8 ya usiku, nitaweza kweli? Mimi natakiwa nifanye hivi, nitaweza kweli? Kitendo cha wewe kuwa unasema sitoweza, nitaweza, sitoweza, nitaweza, kitapelekea kushindwa kufanya lile ambalo wewe unaliweza. Kwa tujitahidini sana, kila kinacholeta uzito, kila kinachokupa wewe ugumu, kila kinachokutisha wewe, achana nacho, ibtaid anhu, kaa nacho mbali. Kwani kukaa nacho mbali Kitakupa uwezo na ujasiri wa kufanya kile ambacho kinawezekana kufanyika. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie tuwe ni wenye kusikiliza maneno na tuangalie katika kipengele cha tatu kinachopelekea mtu kukosa fadhila ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.